Usiku wa mkesha wa sikukuu ya Christmas uligeuka kuwa usiku wa msiba huko Uganda baada ya mchungaji mmoja wa kanisa la PAG kufariki baada ya kuwa amepigwa teke na muumini wake ambaye alikuwa amefika kanisani kwa ajili ya kufanya ibada. Sasa tukio hili limetokea huko Uganda na of course mchungaji huyu ni mchungaji ambaye alikuwa akitoa huduma katika siku hiyo ya mkesha wa sikukuu ya Christmas, lakini jambo ambalo lisilo la kawaida, muumini wake ambaye alikuwa amefika kanisani kwa ajili ya kufanya ibada alimpiga teke wakati akiombewa na mchungaji huyu. Nini kilitokea huko Uganda na ilikuwaje jambo hili likawa limetokea? Ni jambo ambalo limetokea usiku wa mkesha wa sikukuu ya Christmas. Sasa tunaambiwa ya kwamba huko Uganda katika ibada ya mkesha wa Christmas katika wilaya ya Serere, hii ni Uganda, iko Uganda, iligeuka kuwa msiba baada ya mchungaji ambaye amefahamika kwa jina la John Michael Ekamu mwenye umri wa miaka 52 wa kanisa la Agule Pentecostal Assemblies of God, yani PAG, kufariki baada ya kupigwa teke na muumini wake ambaye inadaiwa ya kuwa alikuwa na mapepo. Sasa muumini huyu imedaiwa ya kwamba alikuwa na mapepo, lakini mpaka inafikia hatua ya kumpiga mchungaji teke na kupelekea kifo chake. Unaambiwa wakati wa maombi muumini huyo alimpiga teke mchungaji Ekamu ambaye alianguka, lakini aliendelea pia na ibada baadaye kutokana na unafuu wa hali hadi asubuhi ya Christmas ambayo ilikuwa tarehe 25 Disemba kwa mujibu wa gazeti la Monitor la pale Uganda. Sasa siku ya Christmas yenyewe mchungaji Ekamu alianguka tena madhabahuni na waumini walipendekeza apelekwe katika kituo cha afya, lakini kwa upande wake yeye alikataa pendekezo hilo la waumini na kusema ya kwamba shetani ameshindwa. Lakini mwisho wa siku hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi na alikubali kupelekwa katika kituo cha afya. Baada ya kuwa amepelekwa katika kituo cha afya, alifariki wakati akifanyiwa upasuaji. Unaambiwa muumini huyo mpaka sasa ambaye alihusika kwa ajili ya kumpiga teke ikisemekana ya kwamba ana mapepo kwenye kanisa hilo la PAG amekamatwa na polisi huko Uganda ambao wameshaanzisha tayari kufanya uchunguzi juu ya tukio hilo la kifo ambalo limemkuta mchungaji John Michael Ekamu kutokea pale Kenya, kutokea pale Uganda. Hii ni Dream TV. Tunaendelea kukufikishia matukio tofauti tofauti kutokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini cha msingi ni wewe kuendelea kuwa pamoja na sisi wakati wote kwa ajili ya kuweza kuzipata taarifa mbalimbali kupitia Dream TV. Unaambiwa mwisho wa mwaka unaelekea kwa sasa, lakini cha msingi zaidi ni kuendelea kuchukua tahadhari kwa baadhi ya matukio ambayo yanaweza kuhatarisha maisha yako na vitu kama hivyo. Ajali zimekuwa nyingi, lakini pia matukio ambayo pengine yanaweza kuhatarisha usalama wako na menyewe yamezidi kuongezeka kama hayo. Mchungaji amepigwa teke akiwa anafanya maombi na huyu mtu inasemekana ya kwamba alikuwa na mapepo, lakini kwa taarifa ambazo zimeripotiwa na chanzo cha Monitor kutokea pale Uganda kimesema ya kwamba tayari ambaye alihusika kumpiga teke mchungaji ikisemekana ya kwamba ana mapepo wamemkamata. Sasa serikali haiamini uchawi ama ushirikina. Nini kitatokea? Lakini endelea kukaa karibu zaidi na Dream TV kupitia TikTok, X pamoja na Instagram ni TZ Dream TV.